Wewe uko muamini mume wako, twende ukashuhudia kwa macho yako nakwambia. Mume wako pe malaya, malaya mume wako. Twende. Huku
Yaani nakwambia leo kama sijapiga mtu sijui, yaani kwa kweli sijui. Hebu twende tu huko.
Ujue ndio twende kwa kaona nakwambia. Mume wako nakwambia.
Yaani maana mimi nishachoka naye kwa kweli. Yaani nishachoka vitendo vyake.
Mume wako wewe malaya. Ndio twende.
Eh.
Hapa ni penyewe hapa. One, mwangalie bana. Hata hivi mwangalie. Jione mwenyewe, jione mwenyewe.
Jamani, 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 leo kwa kweli sijui nifanyeje.
Jione mwenyewe hapo. Fanya kazi, sio fanyaje, piga. Piga mtu kichwa hapo.
Kumbe dada ni wewe.
Fanya kazi napo muda huu.
Kwa kweli kapata mtu mwenye hadhi yake kwa kweli.
Nini?
Wameendana.
Ah, wameendana hapo.
Yaani kwa kweli wameendana, lakini ningekuta ni mtu ambaye haeleweki. Yaani ugomvi wake hata hakuna mtu ambaye angeuweza. Kwa kweli nakwambia ukweli.
Wewe.
Dada kwa kweli umependeza.
Afu mboni hivi wewe?
Yaani kaendana na level ya mume wangu ndio maana simpigi.
Au nyinyi bwana. Watu wa Bukoba hawa.
Hatuna cha mwaya, hakuna cha mwaya, mdada kapendeza.
Mimi ndio bwana mbaya kama Idi Amini.
Ila sasa sio kama najiamini, lakini kwa leo namwacha kwa vile yani jinsi alivyo kaendana na mume wangu, yani level ya mume wangu.
Fanya kazi napo wote naona kumsifia mtu watu jamaa tumpige kipala hapa tena.
Huyu tutaongelea nyumbani.
Huyu nyumbani wapi? Mwangalia anavyokaa hapo.
Hapo na mtoto wa kiume. Hata na habari za umbea umbea kipala cha nini?
Utaje kupigwa kipala nini nini?
Wewe umbea hapa mjini umbea utakuja kupigwa.
Toka huko. Nitakupiga kichwa wewe.